Fifth President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto. Nasikia raha. This guy bana atachapa kazi. Ngojeni muone Mungu akifanya kazi.
Oh, Yesu wangu wananiua. Yesu, angalie Yesu. Yesu, uko wapi Yesu? Angalie watu hawa wananiua baba. Baba yangu unaniachia wauaji Yesu.
So many people have been complaining, oh, William Ruto this, William Ruto that. Let me submit this to you, that Dr. William Samoei Ruto has managed to unite this nation much more than any other president in history has done. He has united us in suffering. He has united us in hunger. You know, acute hunger. We are literally going to bed with no food. He has managed to unite us in depression, in desperation, in hopelessness. And let me also submit this to you that if we continue the way we are, Dr. William Samoei Ruto will unite us in suicide, because hesabu haingiani. Unajaribu kuelewa, haieleweki. Unaenda kwa duka unapata watu tu wamekaa pale ni kama kuna mkutano, lakini mtu anajaribu kufanya hesabu, both the rich and the poor. Hizi vitu na haka kapesa zitaingiana namna gani? But we can't continue like this. We can't continue like this. We cannot be held hostage in a country that belongs to all of us. No, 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 no.
I commit to provide mothers of newborn babies with diapers for their children for a minimum of 3 months paid for by the government of Kenya.
Mimi nataka niwaeleze ya kwamba next year, God willing, in our first 100 days.
Hapana, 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 hapana. Nyamaza tu, nyamaza tu. Najua unataka kutudanganya. Funika bakuli, funika bakuli. Hapana, hapana, hapana. Hapo, hapo. No, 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 no. Mzee.
He has no idea how to fulfill his promises.
On Wednesday, tell somebody Wednesday. On Wednesday, the other Wednesday, you know what I did? I went to the kitchen, took a bowl, put salt, and went to the borehole. And I went and decreed the words of Elisha. I went and said, this water will never be dirty again. And I sprayed the water around the borehole. I don't know what happened to the water. The water is now clean. Amen. And you know,
Kitabu ya Isaya 10 na mstari wa kwanza inasema, ole wenu mnaotunga sheria zisizo na haki, watu mnaopitisha sheria za kugandamiza, mnaonyima maskini haki zao. Hapo neno la Mungu linasema, nyinyi mnaofanya kazi hiyo mtajificha wapi adhabu ya Mungu ikikuja?
Na Wakikuyu nyinyi mnalalanga. Wangejaribu kushika Wajackoyah, wajaribu washike Eugene Wamalwa, wajaribu washike Sifuna, ndio mtajua. Nyinyi Wakikuyu wakisumbua watu wenu, nyinyi ni kutoa tu meno, aterere aterere. Mnataka nani awafanyie maandamano watu wenu watoke ndani? Muriega, muriega, muriega. Ruto ameshajua Wakikuyu ni wale watu wa kutupiwa unga ya 50, alafu anasema hatupangwingwi.
Hawa watu wa UDA waanze kukimbia wewe. Rudi hapa. Shamani wa UDA amejificha huko nyuma. Na wana pesa ya kununua unga sasa.
Nunua. Ndio wamejificha hapa. Niliwaambia wakakataa hawa.
Ruto, hata mimi nimembadilisha jina, anaitwa ule bwana wa mapromise. Hata namtafuta ule jamaa aliimba nyimbo anaitwa Party After Party. Mnajua hiyo? Party after hiyo. Haya. Haya, nataka mumtafute huyo aliimba hii nyimbo. Nataka muimbie William Ruto nyimbo, William Ruto nyimbo ambayo inaimbwa promise after promise. Promise after promise. Promise after promise after promise. Hawajasikia, ngoja ngoja DJ. Wacha wananchi wenyewe waimbe. Si ndio namna hiyo? Promise. Hey, si namna hiyo? Promise after.
Kuna kitu inaitwa hopelessness of a nation. Hopelessness, kukosa tumaini kwa taifa. Taifa haiwezi kosa tumaini kama because of a pandemic, ati corona ama COVID ikakuja ikapiga taifa. Taifa haiwezi kosa hope. Taifa haiwezi kuwa hopeless because kumekuwa na drought. Hizo ni vitu tumezoea kama nation na zitaisha. Taifa haiwezi kosa hope kwa sababu ya kitu kama terrorist wapige maybe Nairobi ati tukose hope kama nation. No. Hopeless of a nation comes when you have a lying president. President ako kwa ofisi ameketi but ni mwongo. That is where hopelessness of a nation starts. Get a scenario, kuna mama mgonjwa amelala hospitali, maybe a ward, anafungulia redio saa 7 asikie vile taifa inaendelea, only kusikia uongo from a president. Uongo huo, mtu asikie NHIF imeanguka, hope yake yote mpaka ya kutengenezwa kama hakuwa na pesa inaishia hapo because ya kuwa na president muongo. Imagine kuna watu Kenya hawajasoma, wako interior, wengine hata wajui kama who is the right president. Mtu anafungulia tu redio anasikia president amesema kutoka leo unga ni 150. Huu jamaa akienda kwa duka anakuta unga still ni 250. Hopelessness of a nation start when a country has a lying president. President mwongo. Imagine kuna watu wengi sana wako outside Kenya. Kuna watu wako US, Canada, wapi. Na huyo mtu the only thing anaweza jua venye Kenya inaendelea ni kusikiza rais. Ni kwa news wanasema aje. Anasikia tu rais amesema, maybe hata alikuwa anataka kuja kuinvest in gas in Kenya. Anasikia rais amesema sasa gas ni 300. Alafu amesikia tena amesema sasa nimesema mtungi, even mtungi yenyewe haiwezi toka 300. Hopelessness of a nation starts when you have a lying president. Mtu anaweza amuka tu leo hata haheshimu ofisi yake. Anaweza danganya Wakenya wote kwa sababu anaonaga tu ng'ombe. Hopelessness of a nation starts when you have a lying president. Mtu mwongo, rais mwongo, hata heshimu kukuwa rais.
Alafu unasema ati mnataka kuchukua pesa ya wale wako na mshahara ndio mwajiri wale ambao hawana mshahara. Na ile ajira inapangwa ni ya kujenga nyumba. Wacha niulize Kalicha, kwani watoto wetu wote ni mafundi? Ule accountant iko kazi yake kwa mjengo? Ule wakili iko kazi yake kwa mjengo? Daktari ako na kazi kwa mjengo? Na kazi ya mjengo, wacha niwaambie ukweli, ni kazi ya kibarua. Wale walijenga hii hall wanafanya kazi hapa leo? Si waliajiriwa wakafanya na kazi ikaisha. Kwa hivyo acha kutudanganya ati mnatafutia watu mishahara. Hiyo story tumekataa. Sasa wacha niwaambie ile vitu inaumiza wale watu ambaye wana mshahara, kwa sababu hapo ndio hataki tuongee. Kwanza kabisa, VAT, ushuru ya mafuta inapandishwa ifike 16%. Hiyo ni kumaanisha bei ya mafuta itapanda. Bei ya mafuta ikipanda, bei ya nauli inafanya nini? Na kwa hivyo bidhaa, sababu zinabebwa na gari kupeleka kwa duka, bei ya bidhaa zote inafanya nini? Iko duka ya wale wako na mshahara na wale hawana. Si ukienda kwa duka gharama ni moja, bei ni moja. So ukiambiwa ati vita ni ya wale wako na mshahara na wale hawana, ukiingia kwa matatu hakuna conductor anakuuliza payslip yako, anakuambia we toa pesa. Kwa hivyo hiyo story ya kutuambia ati ni vita, hapana. Tukipandisha bei ya mafuta inaumiza kila mtu.
Wale watu wanaitwa hustler wanapiga biashara ndogo ndogo. Ukifanya biashara ndogo ndogo, kitambo ulikuwa ulipi ushuru. Sasa mnaambiwa kila hustler lazima atalipa shilingi 3 kwa ile shilingi 100 anauza kila siku. Hustler ule anauza kwa kiosk ako na mshahara na gharama ya maisha yake sinaenda juu. So mimi nimekuja tu kusema hivi, iko vitu mingi ndani ya finance bill ambazo tukiziku
You'll see Bill Gates come and meet your president. You'll see Tony Blair come and meet your president. You'll see Macron come and meet your president. You'll see all of them. And then they will never admit, but they'll be told, if you want money in agriculture, behave this way. If you want money in this area, behave this way. They will never tell that to the Chinese. They will never tell that to the Indians. They will never tell that to the Vietnamese. They will never tell that to the Koreans. But in Africa, they tell us. That is why, as I speak to you now, under this new scramble, the IMF and the World Bank are back, telling you who to hire in your universities, what to sell and what not to sell. It is a sad situation. So today, as I look at Africa in that new scramble, the Chinese are here. The Turks are here. The British are here. The French are here. The Qataris are here. The Americans are here. This time round, they are so subtle that we don't even recognize them, but they control us. What are we going to do about it in order to develop? We must do something.
Hawa mama mboga hao, watu ya bodaboda hawa, wale wa kuuza kiosk, wale watu wa chini, sasa wamejipata mahali pabaya.
Na nilikuwa nimewawarn.
That is our job
No,
and lastly, Sam, so that I hand over to my sister here, I want to say this. Kenyans know all of us. You know these characters. William Ruto has never built anything. He has never built anything, and I dare anybody to tell me what he has built. If he did, we would be enjoying those 6 stadia that he promised us. He's not going to build you a house.
Okay.
Don't agree to be lied to.
All right, Senator Sifuna.
Okay. Now, first of all, Sam, thank you.
Yes, Senator Maina.
We love you so much. Nani anajua shida zetu?
Ni Hustler.
Nani anajua shida za vijana?
Ni Ruto.
Ni nani anajua shida za mama mboga?
Ni Hustler.
Ni nani anajua shida za wazee?
Ni Ruto.
Ni nani Kenya.
Ni Hustler.
Hey, yeah.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.